Info Channel. Subscribe now.
It's a big time, the big moment. We have exclusive interview na babake DiamondPlatnumz, Mzee Nasibu aka anajiita Big Lion, Simba mkubwa kama vipi. Of course mimi naitwa Charles Stikla, Instagram @SticklerTZ, na hii ni exclusive interview na hii ni GanganaInfoChannel. Karibu. Mzee vipi?
Salama salama za kazi.
Salama kabisa. Naona upo poa kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na mwezi wa mtukufu Ramadhani, nashukuru kwa afya zake.
Saumu inaenda vipi?
Tunamshukuru Allah mwenyewe, angalau tujajaliwa, lakini kuna kutra zingine tunazifuatia za mwendo wa Kiislamu.
Tumeweza kukuta hapa upo kwenye project kwamba unafanya kazi zako, upo studio. Kipindi cha saumu na upo studio na mazingira ya studio kidogo yanakuwa kidogo yanatengeneza hamsha hamsha zile za hisia. Kwako unachukulia vipi?
Unajua ukisha mheshimu mtu inabidi unamheshimu. Kwa hiyo mimi ni Muislamu, ninamheshimu Mwenyezi Mungu, nitazikwa wa Kiislamu, kwa hiyo mimi dini yangu ni Islamu, imani. Na ukiwa kama hata kama hujafunga basi una matatizo yako binafsi mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua. Mimi niko kitu cha kawaida tu nakichukulia kitu ambacho kigumu kwangu. Kinatakiwa uwe na ugumu kama nzoro ufunga, usifanye mambo ya kipuuzi, ukawa mshenzi mshenzi, ukawa huna adabu, huna mwelekeo wa Kiislamu na kwa haiswi.
Of course wewe unaimba na mwanao anaimba. Historia ya ukoo ya kwenye kuimba iko vipi?
Mwanangu anaimba, mimi naimba. Kwenye historia ya kwa kuimba kitu kama cha kawaida. Mimi mwanzo first time nilikuwa naimba, lakini ikawa hamna hobi ya kuimba. Nilikuwa napenda sana mambo ya muziki, lakini hobi yangu ilikuwa ya Kihindi. Lakini imekuja kutokea baada ya kuimba, baada ya kipande kilichotokea kwa dogo mmoja iko Buguruni anaitwa Sungura, walinifuata muda mrefu. Lakini kwa nakana kana ikashindikana. Lakini baadaye baada ya kunichukua zaidi, kaja kuimba, katika kuimba ndio ikatokea Dudu ya Ruyu, watu wakanipenda Tanzania, wakasema mzee basi jaribu kuimba nyimbo yako naye kama kuna uwezekano tumependa mwendo wako. Sema kweli nimeimba kutokana na mshtuko wa Tanzania wenzangu, wananchi wenzangu wamekubali, basi najaribu patapoishia patapoenda ndio hapo hapo.
Anasema maji yanafuata mkondo. Mtoto kapata blessing nyingi sana, apiga hela, maisha mazuri. Na hapo zamani kidogo historia yako kana ulikuwa upo vizuri kimaisha. Magari, manyumba, biashara nyingi zimeenda wapi sasa hivi mzee?
Mimi sikuwa na majumba wala magari. Ni wala kinyumba tu, ikatokea matatizo ya kifamilia, kila mtu akawa na mgao wake, nikachukua kibanda kama na imani kama Nasibu ingekuwa Nasibu kama sasa hivi. Maisha naishi mimi ndio ingekuwa Nasibu yupo kama mimi, tungekuwa tunagawana tu ugali na unga au mchele na chochote tunachopata mimi tunakula. Ila akaja akajitahidi akafanya bidii yake, Mwenyezi Mungu amemkubali. Hata mimi nashukuru Allah ampe supporter, amtolee nuksi, amtolee maneno ya binadamu, amtolee nuksi nyingi tu za wengi ya binadamu, amfungulie mpaka wakati wake utapofika, basi mwisho wake Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa kila kitu.
Kazi za sanaa kidogo zimekuwa zinapata niseme kama ugumu au changamoto kutoka kwa wadada. Kwako iko vipi yani? Watoto wa kike wanakusumbua vipi?
Mimi watoto wa kike wanisumbui. Sema ninapofanya shooting tu watu ndio wanakuwa tofauti, wanazungumza kila mtu. Ah, babu ulikuwepo wapi sasa unashika watoto wadogo. Babu, mimi sijafikia ubabu wa kushika mkongoja. Babu ni vitu vya kawaida, babu unaweza ukaitwa babu, babu unaweza ukaitwa jina lingine la kuitwa tofauti ya babu. Ni vitu vya kawaida wanachukulia, na vitu vinavyofanya sio kama vinakuwa serious, time inakuwa ni vitu ambavyo kwenye shooting lazima ufanye hivyo, inakuwa haibidi sasa. Sababu unaweza kaimba kitu fulani afu kimetokea hivi, inabidi ufanye kinavyotakiwa katika shooting. Mimi naomba wanisamee Watanzania wenzangu kama kitakufanya mbaya zaidi, labda kama anafanya picha za ajabu kama wanavyofanya watu wengine ambao wakubwa hapo wanafanya picha ambazo si hivyo, hapo watu wa dini. Mimi naomba waniseme tena kama kuna uwezekano wanionye kupita kiwango.
Kuna ile picha bana litembea bwana mzee. Lazima kidogo tuizungumzie ile. Kidogo itengeneza maswali mengi huko Instagram ile ulikuwa na msichana hivi ka trend sana, watu wakaongea maneno mengi sana. Ile iko vipi kwanza?
Ndio kama ninavyokuambia. Na kama sasa hivi tunafanya shooting karibu na picha nyingine nitaifanya shooting ya Kidoti. Na imani wananchi wanichukulia mimi sio kama niko katika system ya kimapenzi. Niko katika system ya kikazi na niko kwenye system ya muziki. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine lazima ushikwe, sehemu nyingine ukumbatiwe, ukatiwe. Yaani bila hivyo inakuwa haina rating au haiwezi kaleta uzuri katika kitu ambacho kinachotakiwa. Inabidi lazima ufanye kipande kile. Sasa naomba wanisamee tu, sio kanifikiria tofauti labda mtu wa mapenzi, na niko kikazi zaidi.
Na I hope kwamba unatumia mitandao ya kijamii.
Kivipi yani?
Upo Instagram.
Yeah.
Hiyo ni kazi yangu mimi.
Sawa. Ugumu kwenye Instagram, yani kwamba kitu gani ambacho kipendi kwenye Instagram kwanza?
Mfano kivipi yani?
Kwenye account yako ya Instagram, kitu gani ambacho kinakuja kwenye account yako na ukipenda lakini una namna ya kukitoa unabidi kiwepo?
Naiendesha.
Kipo vipi yani kwenye ugumu wa account ya Baba Diamond?
Kwenye akaunti zetu hakuna ugumu wa aina yoyote, kwa sababu akaunti tumeziandaa kwa ni za kibiashara, umeelewa? So kama ni za kibiashara, tuna kitu ambacho tunapost mle ndani, comment ambazo zinazoingia ni vitu tu, ni vitu fulani ambavyo ni vya kushare tu kati ya sisi na mashabiki wetu, ikiwa na maana kwamba maana comment maana yake kuna comment nzuri, kuna comment mbaya, na pia kama unavyofahamu, unajua huwezi kumzuia mtu asiongee, huwezi kumzuia mtu kuandika kitu ambacho yeye anachosikia, kwa sababu simu ni yake, account ni yake, umeelewa? Kwa hiyo yani, kwa kifupi, comment nyingi ambazo tunazozipata kwenye mazingira yetu kama ya Instagram ni comment nzuri, vile ambavyo kazi ambazo tunazozifanya, na pia kuna wengine ambao labda wanahisi tofauti, kama vile mzee hapa alivyoelekeza kwamba kuna watu wanahisi sisi, lakini sisi hatupo hivyo, sisi tupo kibiashara. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo watu wanatakiwa wafahamu, pia wale watu ambao wanafanya hivyo vitu na kwa watu wengine ambao wanaofuatilia, na pia hamna kitu ambacho hakina changamoto. Kama unavyoona hata kuna viongozi wengine wa dini hivyo vitu tofauti, changamoto zipo. Kwa hiyo ili mradi tu maisha yaende, tufanye basi mambo yawe fresh.
Comment zimekuwa kubwa sana kuhusu hii tabia ambayo kidogo Mondi ipo kwake. Siseme nuka kidogo anakuwa hapati bahati ya kwamba amekuwa akibadilisha sana wanawake. Comment zinakuja kwamba hiyo tabia amerithi kutoka kwa huko nyuma, kwamba wazazi wa babu. Hii comment inapokuja kwako unajisikiaje kama mzazi?
Mimi kwa wananchi siwezi nikakatalia, comment ziko nyingi, na mara nyingi hata ukianza kuanza jambo kulifanya wengi watakuwa wanakupinga. Ukifanikiwa wengine wanaingiza maneno ya fitina, wengine wanaingiza maneno ambayo sio ya kibinadamu. Ni vitu vya kuongelewa, ni vitu vya kawaida, lakini wewe unajua unaenda wapi, unafanya nini, ni kitu cha kawaida ambacho na uwezo ukachukua kitu ambacho ukipendi. Na solution ambayo naifanya mtoto wangu sio za kusema mimi ndio nilikuwa hivyo. Ni vitu ambavyo sasa utakaa na mtu ambaye hakufanyii kitu kizuri, utakaa na mtu ambaye hupendi mahitaji yako unayotaka wewe, itakuwa vigumu. Sasa wamwache tu, kwa sababu ana uwezo mwenyewe na bidii zake mwenyewe na ana uwezo kiganja kufanya yeye mwenyewe. Mimi na imani wanawake anawaacha au anakuwa nao wengine wote sio kama baba tena, wakubwa wana uwezo. Kwanza fikiria wakubwa wana uwezo, sasa inakuwa tatizo nini? Sasa waje mtoto yani akubalike tu aseme tu mimi na mtu fulani anitawala kati ya apende kile kitu, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo anatakiwa yeye atafute mtu ambaye akiongea kitu anamsikiliza mtu, na akiongea kitu anaelewa kama huyu mimi naongea na mke wangu au ni nani, ili anielewe mimi nani naongea. Sio mtu ukae ndani kwa kitu fulani kwa sababu mtu fulani ni mzuri ndio bora hata na kiwete lakini hawana kuelewa. Yeah.
Una mpango wa kupata mtoto mwingine?
Ya hapo sijui kwa kudra za Mwenyezi Mungu kusema kweli.
Ila akitokea utapata.
Ya, unajua kabla hujavuka bahari usitukane mto. Unaweza kukutana na mamba au ukakutana hata na kijoka kidogo tu kakufanyisha mguu vunjike.
Of course sasa hivi Diamond ipo kwenye mahusiano na Tanasha. Hiyo inajulikana and stuff like that. Amepanga kuoa. Hii taarifa unayo?
Hiyo na
Pata una ushampa blessing zote.
hiyo mimi na imani kwamba tutakuwa pamoja, ina matatizo kikubwa tu Mwenyezi Mungu. Unajua midomo watu wengine wanakuwa nuksi, wengine wanakuwa fitina, wengine wanakuwa ibilisi, mashetani, wanaingilia vitu ambavyo haviwahusu. Mimi naomba tu kwenye dua la mwenyewe Mwenyezi Mungu, basi yule mtoto wangu awe na fikra za wewe Tanasha, awe mwenye fikra hizo za kwenda mwendo wa kuoa. Wale kwa wabaya wanafiki Mwenyezi Mungu awatanyishe mfano wa bahari. Basi awe mwepesi, aelewe kitu gani cha kufanya, achukue kitu ambacho kinachoeleweka ili Watanzania aelewe yuko na nani.
Ushauri unawapa wazazi ambao wanatengeneza mifarakano na kusababisha watoto wanaishi kwenye mazingira magumu, unatoa ushauri gani?
Mimi kina mama kama kina mama, kikubwa ni mzazi. Mzazi ni mtu wa kweli, na mzazi anaweza kuambia babake au sio babako. Na mama ndio kama mama. Mama ndio anaweza akakubali kwa kila kitu. Na mama sio kama yeye ndio anaifanya shughuli. Mama anakuwa mbebaji tu, lakini shughuli inakuwa inashughulikiwa na mzee. Na baada ya kitu kitendo ni kubwa ni mzee. Kama ingekuwa vipi basi mama angeweza kunywa maji, angekuwa kama yake mwenyewe bila kuwa na baba. Kikubwa tu naomba tu wazazi wenye watoto wasipende kuwapotesha watoto wao kwa kuongelea maneno tofauti, kuwalisha sumu, vitu ambavyo tofauti, kama yani maneno ya kifamilia kama baba na mama, basi baba na mama tu. Lakini baba akiwa kama baba, anamwambia baba kama baba yako, mtu wa kawaida, basi ili aelewe mtoto aende wapi.
Baada ya kuelewana na Diamond huko nje, mpokeo umekuwa vipi kwenye jamii na kuzunguka? Na
Katika jamii inayozunguka na Tanzania yangu kusema kweli wamefurahi sana. Tena ilikuwa cha wengi mpaka wananipa pole, kwa wengi mpaka kwa wanashangaa, kwa wengi mpaka kwa wanasema Nasibu inatokea nini mpaka inakuwa hivi.
Mimi na imani kwa kutwa za Mwenyezi Mungu mpaka jinsi ninavyokuwa naye anavyokuwa na yakuta mengi yanatokea kwake vile vile na kwa mfano wa kwangu. Basi Mwenyezi Mungu ndio mweza wa kila kitu. Tumwache Mungu aitwe Mungu. Mimi sina la kuongea zaidi kwa achia Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anajua kitu gani kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Mpango wa kuja na Mama Diamond upo?
Ah, no, inakuwa kashaolewa inakuwa vigumu sana. Ila tunaomba kama Mwenyezi Mungu akimjalia apate mtoto mwingine awe star zaidi. Yeah.
Na yule mume wake ushakutana naye kuongea au kwenye simu, kwenye
No, naona kuna siku tutakutana, tutaonana, tutaongea tu kwa sababu mwenzangu hamna matatizo.
la kwanza utampa lipi?
Nina kwanza tu nitampa asalamu alaykum.
Of course umeingia kwenye game ya Bongo Flava sasa hivi, unaimba na ngoma imefanya poa sana. Next project iko vipi?
Hamna chochote kama nilivyokuambia, nimeingia kwenye game kutokana na support za wananchi, kutokana na wananchi wamenikubali. Na nilikwambia kwamba nyimbo ilikuwa sio yangu, ilikuwa tu kumpa mtu kipande kidogo. Sasa ikatokea na watu kutoka mula jinsi ilivyo wakanikubali, na Watanzania wenzangu waliniomba, babu, baba, babu kwa kina wadogo bwana, tunapenda bwana kidogo wewe kwenye kichati chati ile. Hebu tupende na ile madudu la yuyu. Ndio hivyo ikabidi niwasikilize itavyokuwa, wakinikubalia watanikubalia, sio nikubalia naomba tu achane. Nyimbo ziko nyingi, watu wako wengi wanaimba mambo ya kashfa kutukanana. Kama uzee naimba uzee wangu, na labda Mwenyezi Mungu kanipangia katika utu uzima au nifanye kitu kama hicho, maneno ya kashfa tu mimi nakuwa suspend.
Of course Wasafi kuna wasanii wengi na kila msanii anafanya poa sana. Ukimtoa Diamond, msanii gani ambao unapenda kufanya naye collab pale Wasafi?
Mimi mtoto atajitokeza wangu tu ni watoto wangu wote. Hata wenyewe watoto wangu wote nitapenda kufanya nao kitu kama hicho. Ni vitu vya kawaida tu kama hivi. Sasa hivi katokea Kidoti, ametokea wako kama sasa hivi na watu kama wanne watatu nimefanya nao vitu kama.
Nani na nani hao?
Mmoja wa kwanza huyo ndo Sungura kanipa chati, wa pili anakuja Kidoti, wa tatu ndo huyo Gumbo yuko Buguruni. Yeah, na vitu kama hivyo. Wengine ndo kama Ched Boy niko naye sasa officer boy.
Ukitoa studio, ukitoa pilika pilika za maisha, ukiwa kwenye hizo vitu viwili tofauti, wewe unapenda kufanya nini?
Mimi biashara zangu sasa na viatu, nikitaka viatu
Kutoka kwenye biashara ya viatu kuingia studio, unapenda kufanya kitu kingine kipi?
ame zaidi hamna, hiyo hiyo napenda tu nije nikuuzie shati bei mbaya, kuuzie dundo bei mbaya. Yeah.
Unawapiga sana.
Sio wapigi ndo yani ndio biashara, kwa sababu hiyo biashara nimefanya tangu nasoma mtaa Pemba. Tuko pale na kina Sadala, kina watu wengi tu, wao kina Mabob, yuko Bobishi, yuko Soda Boy, yuko Kasimu, yuko Sand Boy. Wanangu tunauza vitu hivyo mwilini unajua. Serikali
Swala mwisho. Ushawahi kugombana na mzazi wako kisa mwanamke?
na hatujawahi kugombana, ila tujawahi kupishana tu kimaneno. Ya, lakini sio kugombana, huwezi kugombana na mzazi wako hata siku moja.
Yaani namaanisha kwamba ushawahi kugombana na tuseme babako au mama yako mzazi kisa mwanamke?
Hiyo no bado. No.
Na mtu ikitokea kwa hiyo unampa ushauri gani?
Mimi naomba vitu vikubwa vya kuelewana, muelewane kama nyinyi wenyewe kwa wenyewe, kama mtaachana mwachane wenyewe kwa wenyewe, msishirikishe watoto, msishirikishe familia. Na vitu vingi vinakuwa tumewekeana sumu mpaka familia itafika hata misiba, bado msiende kwenye misiba mkazikana. Si leo tupo, kesho hatupo. Ni pumzi zinatudanganya tu. Kiamka asubuhi unanuka, jioni unanuka, muda wote. Kwa kutwa za Allah tu unabaki upeleke tu la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, yote mapito tunayaacha. Ni vitu vya kawaida, tupendane tu kitu pamoja tu basi, tuache unafiki tu, naomba kuwekana husuda tu.
Asante kwa time yako.
Asante, nashukuru sana.
GanganaInfoChannel. Subscribe now.